Ipo unajua hii nani PC imenigharimu hela kubwa sana.
Kanaonekana haka kako slim sana, yani kako kamebambalala hivi.
Sasa nilikwambia mimi sasa hivi nataka nitengeneze nyumba, masofa nimenunua, TV kama unavyoziona yani kila kitu, yeah.
Lina TV ni kubwa limejikunja hivi. Na kafeni hapo umekanunua mwenyewe.
Kila kitu.
Ah, shikamoo.
Yeah, baby.
He, ina maana unaingiza ingiza tu watu kwenye nyumba yangu.
Shikamoo. Nani? My friend. Eti.
Na kwa nini umewasha TV? Kwa nini umewasha AC? Mnanuaga umeme hapa ndani? Mbona mambo ya kipumbavu sana? Sasa hivi viti viko afu nani kaambia mkae kwenye viti?
Kumbe haturuhusiwi.
Mwote watu kama hao kakae nao kule barabarani. Muongee mmalizane huko, sio kwenye nyumba yangu.
Kweli, lakini hata mimi nimwambia mimi sio kuingia huko kama ning'ang'aniza tu yeye.
Si nilikwambia.
Sasa nasemaje? Nisikilize nikwambie tena kwa umakini sana, sawa? Hiyo TV unawasha jioni tu saa 2 kamili kwa ajili ya kuangalia taarifa habari.
Eh, usije ukanani ikache.
Sawa.
Na watoto wangu angalia katuni, lakini sio muda wote unawasha TV itachemka.
Na mimi nimwambia itakuja kupata moto kwa nyumba hizo kazi zimebambalala.
Alafu laptop yangu unafanya nao nini hapa?
Na nilikuwa namuonesha nani huyu nani project.
Kuna vitu vyangu vya kazi humu. Kwani unachezea laptop yangu? Ukija ukifuta je?
Eh, eti ukifuta hapo utapata kesi.
Tena watu wengine si vipi bwana? Sasa sikiliza. Mimi natoka.
Mm.
Nikirudi hapa nikute umefanya usafi, hivi vitu umesafisha vizuri na tena shukeni hapa, kaeni chini.
Eh, nenda msaidie.
Manguruwe nyinyi. Yaani nyinyi mnakaa kwenye nyumba yangu mnachunga nyumba mnataka nini?
Unacheka. Kulelewa mchezo.
Ka laptop kale ni ka kwako.
Kamna ya kwake. Sasa unacheka.
Umenunua na masofa. Hey.
Ya kwake bana.
Kwa akili zako za kukaa backbench ya darasa la saba tulivyokuwa tunasomaga akili ulikuwa huna, eti uje ununue sofa za hivi.
Sema hata mimi na mpango wa kujenga ya kwangu.
Wewe ujenge wapi? Kumbe yani AC yake, TV ya kwake, laptop ya kwake, masofa ya kwake, miwani ya kwake, tai ya kwake, na aka kashati kake si ka shule ndo imebakia na mimi kuwa rafiki yake.
Kweli? Na wewe ni rafiki yangu sasa.
Eh, ila mwanangu tuondoke sasa, likitukuta hapa likikuka kweli wewe ana noma, likitukalia lile
Mke wangu yule hana noma. Ila anabamizaga yule naye
lina hasira, linaweza likakukata kalio ukanya bila kujamba.
ndio maana mimi nilikaa kimya. Ananipiga kahedi.
Mm.
Nipasue ubongo wewe. Mimi siwezi kuongea akiongea.
Mimi naomba niondoke. Mimi nyumba hii nyumba hii.
Sasa wewe Alex, twende tukaongelee nje.
Ah, wewe ungebaki utapigwa, utachelewa kurudi.
Twende tukaongee nje.